Hello, hello. Shalom, shalom, mtazamaji popote pale ulipo, na kusalimia salamu nyingi sana katika jina la Yesu Kristo, na wale wengine amani iwe kwako. Wakati mzuri ambapo nakuja live leo ni kwa ajili ya ushauri. Natoa ushauri mbalimbali katika mambo muhimu ya maisha, na wakati natoa ushauri nitaruhusu pia ambaye yuko tayari kupiga simu aweze kupiga simu moja kwa moja hapa. Nitakuwa natoa ushauri, lakini pia nitakuwa nina shauri watu live. Kwa Mungu akubariki sana wewe ambao utapata nafasi ya kushauriwa live na nabii. Bwana akubariki sana. Leo nitatoa ushauri na ushauri utakuwa kwa ajili ya mambo ya mashauri ya mambo ya msingi katika mambo ya kiuchumi, na mashauri ya msingi katika mambo ya afya, mashauri ya msingi katika mambo ya kiroho, mashauri ya msingi katika mambo ya
Wewe ndakulipua.
kimahusiano. Maanake mambo manne ndio ambayo nitakwenda kudili nayo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Ya, kwa sababu hiyo nakuja live hivi nikijua kwamba upo pale tayari kwa ajili ya kufuatilia kile kinachoendelea, na nimesema nitakuwa na ushauri, nitashauri mambo manne, mambo ya msingi manne katika maisha ambayo yatakuwa ni kusaidia mtu kuweza kufanikiwa kusonga mbele na safari yake ya maisha. Maandiko yanasema upatapo na jambo tafakari. Sasa kuna majibu mengi sana katika Biblia. Katika Biblia kuna majibu mengi, lakini yote yanashikwa na neno moja kwamba watu huweza kuangamia kwa kukosa maarifa. Nimesema leo ninatoa ushauri na nitaruhusu kupiga simu live, lakini namba yangu ya simu ninayotumia leo ni ya mezani, ni ndani ya simu ya mezani hii ya ofisi 0765 0765. Unaanza na 0, unakuja namba 7, unakuja mdogo wa 7, unakuja mdogo wa 6. Manake 0765 alafu 355, unarudia tena 388, 0765 355 388. Hiyo ni namba ya moja kwa moja ambayo utapata ushauri moja kwa moja hapa hapa ofisini. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambao utapata nafasi ya kushauriwa moja kwa moja kutoka hapa. Mjulishe mtu mwingine kwamba nabii yuko live na leo anatoa ushauri live. Amen. Natoa ushauri live na nikisukuma na Roho Mtakatifu, naweza pia nikatabiri juu ya watu wengine live, nikiguswa na Roho Mtakatifu kufanya hivyo, maana sifanyi kama sijasukumwa kufanya hivyo. Ona eh? Karibu sana kwa ajili ya kufuatilia kipindi hiki cha ushauri wa mambo makuu manne katika maisha ambayo wengi yanawafanya wanakwamia njiani bila kuyamalizia. Ningependa kutumia dakika 5 5 kama itawezekana. Tashukuru sana kuweza kufight haya mambo manne yote dakika 5 5, dakika 20 niyo nimeshamaliza. Ona eh? Ona eh? Kwa hiyo nimesema simu Ya kupata ushauri moja kwa moja kutokana na nitakayokwenda kuyafundisha ni simu ya mezani 07 1 07 6 0765 355 388. Ya. Basi moja kwa moja, kwa sababu lengo langu ni kuhakikisha kwamba narekebisha sehemu ya maisha ya mtu fulani siku ya leo. Basi moja kwa moja napenda niende nianze na mambo makuu ya ambayo ni ya msingi, mambo ya kiroho. Napenda kutumia dakika 5 5 ili kwamba iweze kuwasaidia watu. Namba yangu ya mezani hapa ni 0765 355 388. Hii ni live na utakwenda kuhudumiwa hapa live. Naona na nashindwa kuelewa haya matangazo, sijui kwa sababu ni kipindi cha dini, sasa imekuwa hata Biblia pia inaofunguliwa ndani na inasomewa kwanza msaafu. Vitu vya ajabu sana. Biblia ni download mimi alafu mnaniwekea habari ya dini nyingine humo humo. Maana yake nini sasa? Na siku zote ipo hapa. Naiwekeaje matangazo ya dua bila idhini yangu kwanza? Mkome kabisa, msifanye hivi tena. Naniwekea matangazo ndani ya Biblia ambayo nimeifungua ili nisome, alafu mnaanza matangazo ya dini tofauti na ile ambayo ninaiamini mimi. Huo ni upumbavu wa kimtandao. Ni watu wa mtandao mnaochomeka matangazo ovyo ovyo, mwage mnatumia akili. Mtu anafungua msahafu wake kwenye simu, kwenye simu, alafu unamletea tangazo la Biblia pale pale. Ni uhuni wa kimtandao. Lazima uombe idhini kwamba huyu mtu anahitaji matangazo kama haya. Nimesema ni ushauri wa mambo manne ya kiroho, mahusiano, ya kiuchumi na kiafya, kadri nitakavyojaliwa. Na namba yetu ya ushauri wa moja kwa moja ofisini ni 0765 355 388. Nitaanza na ushauri wa masuala ya kiroho kwa dakika hii hapa mpaka saa 3:20 hapo, dakika 4 manake hapo, katika mambo ya msingi sana ya kiroho. Ni muhimu sana kuweza kuzingatia. Naomba nyie muweze kuangalia huku. Ni muhimu sana kuzingatia mambo haya ninayokwenda kuyasema kama wewe unataka ujenge imani yako vizuri sana katika mambo yako ya kiimani. Mbarikiwe sana ambao mko live. Jambo la msingi sana katika masuala ya kiroho, unapokuwa unatafuta kuwa kumjua Mungu kwa kina. Unapotafuta kumjua Mungu kwa kina, mambo ya kuzingatia ni haya. Kwanza, ufahamu, unapotafuta msaada wa kiroho, unatafuta nguvu ya ziada itakayokuwezesha kufanikisha maisha katika mambo ambayo yatakuwa yamekushinda. Narudia. Pointi ya kwanza, kwa nini unatakiwa kuwa na dini? Unatakiwa kuwa na dini kwa sababu moja, na ndio maana ukiona matokeo hayo hayapo, manake dini yako hiyo ina hitilafu ama dhehebu lako lina hitilafu. Pointi ya kwanza, kwa nini unatakiwa uwe na imani na dini? Kwa nini uwe na dini? Kwa nini usiwe mpagani? Unakuwa na dini kwa sababu binadamu aliyeumbwa na Mungu amepewa Roho ya ibada. Ule mwezi wa saba ule watu hupewa roho ya ibada wakiwa tumboni. Nilifundisha ile somo la miezi 9 tumboni, mtoto mzunguko wa kiroho, Mungu anavyomtengeneza katika mambo ya kiroho inavyokuwa. Ule mwezi wa saba kunaombiwa mambo ya kiroho mle ndani. Ha? Mambo ya kiroho yanaombwa mle ndani. Kupenda haki, upendo, amani, vitu kama hivyo, vitu vya haki vyote. Sababu ni majira ya haki pale. Sasa kwa nini uwe na dini? Kwa nini uwe na imani? Kwa nini uhangaike kutoa masadaka, kufanya nini huku na huku kwenye dini, kwenye imani? Sababu ya msingi ni moja tu ambayo wala huna haja ya kwenda chuo sana kusoma kuijua kwa nini uwe na imani ama dini. Ya kwanza ni kwamba kuna mambo utakumbana nayo yanayokushinda kuyatatua, hayatawezekana na daktari, hayatawezekana na imani zako za mizimu zile za kikwenu za kikabila. Itahitaji nguvu ya Mungu. Kwa sababu ya msingi ya wewe kwa nini uwe na imani au uwe na dini ni kutafuta nguvu ya ziada itakayokuendesha wakati umekwama au umekwamishwa na nguvu zilizo tofauti na nguvu za asili. Yani nguvu iliyokukwamisha iliyo kinyume na nguvu ya asili, lazima upate nguvu kubwa ya Mungu ili kukwamue kutoka katika tatizo ulilo nalo. Kwa hiyo pointi ya kwanza, kwa nini unatakiwa na imani? Ni kwa sababu unatakiwa upate msaada wa nguvu kubwa zaidi unapokwamishwa mambo yako ya maisha na vitu vilivyoko duniani. Yaani vilivyoko duniani ikiwepo mapepo, majini na nini. Labda nikukumbushe kitu kimoja kiimani hapa. Kitu kimoja cha msingi sana kiimani ni kwamba wakati mwanadamu anaumbwa, shetani alikuwa ameshaasi tayari. Unadhani kwa nini mtu akizaliwa anazaliwa chini ya dalili ya dhambi? Sababu ya mwanadamu kuzaliwa na dalili ya dhambi wakati yeye mwenyewe anakuwa ni mtoto hana dhambi yoyote, kinachomfanya kwamba awe na dhambi wakati hajaanza kutenda dhambi ni kwa sababu amezaliwa na mwili, na umbile la mwili limetokana na asili ya udongo. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo inazungumza wazi kwamba shetani alivyoasi alitupwa chini duniani. Maandiko yakasema, ole wa nchi na bahari, kwa kuwa adui yenu amekuja huko, akijua na muda mfupi. Yaani shetani adui wa wanadamu. Kwa hiyo kama shetani ametupwa akakanyaga bahari, akakanyaga na nchi, alafu wanadamu wanaumba kwa kutumia hii, kwa kupitia hiyo nchi, yani wanaumba kwa kupitia udongo, automatic wanazaliwa wakiwa na katika udongo ambao Mungu alilani ile ardhi. Ndio maana wakizaliwa watoto wanazaliwa na dalili ya dhambi. Ukitaka kujua dalili ya dhambi ipo kwa mtoto, mtoto anaweza akawa hajui chochote, lakini mtoto akifanya kosa huwa akikuangalia huwa anahisi kosa, anaweza kagusa kitu afa kaacha, wakati hajajua dhambi bado. Yaani anahisi kwamba anakosea wakati hajawahi kuambiwa hilo ni kosa. Anazaliwa na hisia za dhambi wakati yeye bado ni mtoto. Maana yake ni kwa sababu ya hiyo asili ya mwili wa mwanadamu ni ardhi, na roho ya mwanadamu halisi mwenyewe ni mbinguni. Kwa hiyo kwa kuwa asili ya mwanadamu ni ardhi, na ardhi ililaaniwa, na ardhi haitakuja kusamehewa, ndio maana na mwili wa mwanadamu hautakuja kusamehewa. Hukumu ya mwili wa mwanadamu ni lazima ufe, uende kwenye makaburi, ili roho iachane na huo mwili irudi ilikotoka. Kwa hiyo huu mwili una matatizo sana duniani, ndio maana mwanadamu inapaswa atafute imani ili anaposhambuliwa na shetani ambaye yeye amejiconnect sana na mwili ambao umetokana na udongo, kwa sababu yeye shetani amekanyaga mguu mmoja kwenye ardhi, mguu mmoja baharini, kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo mwanadamu yuko mashakani kwa sababu kuna shetani. Kwa hiyo sababu ya kutafuta imani ni ili uwe na nguvu dhidi ya mbinu na hila na uharibifu wa shetani. Ukisoma Efeso sura ile ya 6 Inazungumza vaeni silaha za Mungu mpate kuweza kumshinda shetani. Maana ya imani ni uwe na nguvu ya kushinda mambo ya kishetani. Ukiwa na dini, ukiwa na imani na bado unalogwa, na kuthibitishia kabisa kwa jina la Mungu, huna imani sahihi, hata kama inaitwa ya Kikristo. Yaani una imani, una dini, lakini bado wachawi wanakuchezea, wanakuloga. Yaani hiyo ni simple, ukitaka kujitambua la una haja kutafuta unabii. Huna imani iliyo sahihi. Imani iliyo sahihi, mtu akiwa kweli amepokea imani iliyo sahihi ya Yesu ya kuokoka na maelekezo yote ya awali yale kwamba uokoke, uende ukazindikwe kwa ubatizo. Ukishazindikwa kwa ubatizo, uendelee kujifunza nguvu ya imani kwenye maisha yako. Wakati unaendelea hivyo, tayari utakuwa uko chini ya ulinzi kwa lile zindiko la ubatizo. Ubatizo watu wanauchukulia kama ni kubadili dini. Ubatizo ni zindiko la kiimani linalomzindika mtu kwenye mwili wake, kwamba mwili ule ambao ulikuwa unalaana umekufa kupitia ule ubatizo, na sasa umekuwa na mwili mpya. Baada ya kumaliza ubatizo wako, umevikwa kwa siri mwili mpya kwenye mwili wa zamani. Ndio maana ile ni fumbo. Katika mafumbo tunasema meza ya Bwana ni fumbo, ubatizo ni fumbo. Ubatizo pia ni fumbo. Mafumbo ya Mungu, ubatizo ni mojawapo. Wachawi wanayo pia ubatizo. Wao hubatiza kwenye ardhi. Watu wale ambao wanaopenda kwenda kwenye mambo ya kishirikina wanaaminishwa hivi, kuna uchawi wa kiganga ambao unafanyika, wanafukiwaga kwenye ardhi. Mimi nilisikia ushuhuda wa kiongozi mmoja katika ngazi za kisiasa kwamba na yeye alizindikwa kwa kubatizwa kwenye ardhi. Yaani alichimbiwa ardhi, akafukiwa, kisha akafukuliwa kama tendo la kuwa sasa yeye hata ije uchawi wa namna gani hauwezi kumuua na kumpeleka kaburini. Na tendo la ubatizo watu wote mnafahamu kwamba lina maana hiyo hiyo, kumzika mtu kwenye yale maji, tendo la kumzika mtu na kumuinua hivi, maana yake ni kumtoa katika kaburi. Kwa hiyo kaburi halitamweza tena, yaani kama vile Yesu alivyokuwa amezikwa alafu akafufuka. Baada ya kufufuka Yesu, kaburi halimuwezi tena. Hii inawasaidia wale watu wa kiimani. Kwa hiyo hata uwe na imani inaitwa Kikristo, kama unalogwa, kama mapepo yanakupagaa mpaka leo, imani yako sio ya kweli, ni imani ya uongo, hata kama unajiita Mkristo. Kama unabisha, funga safari, njoo hapa nikufundishe, nikuhudumie, nikubatize, nimalize, alafu uone kama unabaki tena na hiyo hali, ili ujue imani mlizonazo wengi sio sahihi. Mnakumbana na watu wasio sahihi, na niliwaambia ili upate kitu sahihi unatakiwa ukutane na mtu sahihi aliyebeba maneno sahihi ama maelekezo ama ushauri sahihi, aliye mahali palipo sahihi. Mambo matatu: mtu sahihi, aliyebeba maneno ama ushauri sahihi, na yupo mahali kwenye madhabahu sahihi. Mahali sahihi, mtu sahihi, aliyebeba maelekezo sahihi. Huyo ndiye anaweza kumletea mtu mwingine mabadiliko. Shalom, shalom. Kwa cha kumsaidia kwenye imani, njia ya kwanza ni hiyo, imani sahihi iko hivyo. Bahati mbaya kama uko kwenye imani sahihi alafu umeona umepata matatizo, kwa sababu kama binadamu inawezekana umejikuta umekosea, maana yake wewe ni mchanga kiroho. Sio dhambi kuwa mchanga kiroho, maana yake unakuwa hivyo umchanga kiroho, ni mtoto, unatakiwa ukue hatua kwa hatua. Unachotakiwa, soma sana maneno ya Mungu, ndio huwa inakuza imani, wala sio kupakwa mafuta, wala sio kukanyaga mafuta, ujinga mjinga, ujinga kama huo, wala sio kudanganywa kwa irizi zozote zile za Kikristo, bali kusoma neno kwa wingi. Hiyo huwa hata ndoto mbaya usiku huwa zinakomeshwa na watu wanaosoma neno kwa wingi. Yaani yeye akishaingia kusoma Biblia mpaka inafika saa 6 ya usiku anasoma Biblia, alafu anafika pale anaomba Mungu analala. Sasa iweje wewe umesoma Biblia muda wote, una matendo makumi na unatafakari, alafu ulale, alafu wote unakimbizwa na manyoka? Au manyoka yanaingilia wapi? Yale maneno yote uliyoyajaza kwenye kichwa huko Hayatoshi kutengeneza roho ya Mungu kuanza kusema na wewe usiku. Usiku ule ukishasoma Biblia, manake roho ya Mungu inashuka kuambatana na wewe ili ianze kukufundisha wewe usiku kucha. Sasa hapo haya mashetani ya manyoka yanakuja vipi kukutisha? Huyo mtu anayekuja ili alale jini kahaba mahaba linakuja kulala na wewe kivipi, wakati umejaza ubongo wako maneno ya Mungu kibao, miujiza uliyoisoma humo ndani, mambo ya ajabu, umekaa unalala namna unatafakari tu jinsi ambapo Yesu pale alipita, sijui pale tokea malaika alishukia pale, au unayawazayo, alafu huyo shetani anapenyea wapi? Na wasaidieni watu wa kiroho. Ukomaze kiroho chako kwa kusoma sana neno la Mungu, omba kwa kiwango ulichojaliwa na Mungu. Imani inakuwa sana. Imani wala haikui kwa kufunga na kuomba. Unafunga na kuomba kati neno la Mungu alipo. Si unaitia nguvu roho ya mashetani. Ngoja niwapeni siri moja. Kufunga na kuomba ni kanuni ya kukuza imani ya kishetani ama imani ya kimungu. Ndio maana wachawi pia wanafunga. Kaulizeni wachawi watawaambia. Hata waganga wanafunga. Yaani kama ndani yako umebeba neno la Mungu ila limepungua nguvu, ukifunga na kuomba huku ukiwa umeshatubu makosa yako, ndio imani yako inachochewa. Lakini kama wewe ndani yako huna lolote, wewe ni mlevi fulani, wala umjui Mungu, umesikia kuna kufunga unafunga, hapo ni kwamba unachochea dhambi, unaitia nguvu mishipa ya dhambi yako, maana ndio iliyoko ndani, na kufunga kunachochea kilichoko ndani, hakuleti kitu kipya, kunachochea kilichoko ndani kiwe kikubwa. Sasa na wewe umefunga, huku ni mlevi wa siku zote, huku ni kahaba wa siku zote, ukifungua tu, ndio maana unakuta watu wakifungaga mafungo yao, wakifungua tu wanakuwa watenda dhambi wakubwa, na wale ambao ni wapenda Mungu wakifungua wanakuwa watenda mema wakubwa. Ndio tunapoachana hapo njiani. Barikiwe sana Ruponde mwanangu. Mwanangu mwaminifu sana kwenye madhabahu hii. Barikiwe sana. Mungu akuinue akuweke katika kundi la matajiri walioko Tanzania, na neno hili likatimie kwa jina la Yesu. Pamoja na wenzako wote katika grupu ambalo mnaisapoti madhabahu. Mnafanya mambo makubwa sana. Huwa na tafakari kama ningekuwa nina uwezo wa kuwabadilisha watu kwa elektroniki, ningesema ningewabadilisha watu ghafla, lakini Mungu wangu ameniambia wote wanaoigusa madhabahu hii na kusimama na madhabahu hii, upako ulioko hapa lazima utawainua kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sina wasiwasi na maagano hayo. Barikiwe sana wote ambao mko live sasa hivi. Kwa hiyo hiyo ndio kanuni. Hiyo ndio kanuni. Huwezi kufunga na kuomba wakati ndani huna kitu. Ukifunga na kuomba linainuka joka lenye nguvu, hilo ndio linapata nguvu. Ukishafungua linakuwa kubwa, linafanya kazi zaidi. Kama uko ndani umebeba uchawi na uganga, ukifunga na kuomba hilo jini la uganga linapata nguvu. Ukifungua tu ndio linaanza kukuonyesha mambo ya kichawi na madawa ya kishirikina. Kwa hiyo kwa kuwasaidia watu wa kiroho ni hiyo. Ingine, watumishi wa Mungu, wale ambao mnasema ameitwa na Mungu, na washauri sana. Ukiona unaminyana sana kazi ya Mungu, nimepata taarifa moja juzi kwa mtu sitamtaja, kwamba yani anaminyana sana lakini hakuna matokeo. Wewe ukiona ni mtumishi unaminyana kazi ya Mungu haina matokeo, makosa yako ni haya: huenda ukawa uko mahali sio sahihi, au umetumwa uende ukafungue kazi ya Mungu na mchungaji wako ama na askofu, wala hujaitwa na Mungu, huna wito. Yaani Mungu hajasema na wewe. Kwa kawaida watumishi wa Mungu wote huwe ni lazima Mungu kwanza aseme nao, ndio wakiambiwa nenda. Mimi wakati naambiwa nende kafungue kazi ya Mungu sehemu mbalimbali, wakati huo nilikuwa nakataa. Watu wakiniona wananiona nahubiri kabisa, lakini nawaambia Mungu bado hajanituma. Namtumikia Mungu lakini sijatumwa. Namtumikia Mungu kwa sababu ya vile ninavyovijua tu, lakini sijajua kwamba idara yangu ni ipi. Mtu yoyote anamtumikia Mungu huko ajui kwamba ameitiwa wapi, anaweza akajikuta yeye ni nabii lakini anatumikia wito wa uchungaji na atapigika hapo kwa sababu sio wito wake. Anaweza akatumikia wito wa kujiita nabii wakati kumbe sio nabii, yeye ni mchungaji. Matokeo yake uongo wake wa kujiita nabii wakati matokeo ya unabii hayaonekani yatamfanya akose watu, watamdharau na kumkimbia baadaye na kubaki yeye kama alivyo. Na yupo mtu mmoja ambaye amefilisika kwa watu sasa hivi. Mtu akijivumisha kuwa nabii wakati kazi za kinabii hazifanyiki, lazima ataenda ndio kula hela za watu za ujinga jinga atakula, lakini hawezi kudumu. Huwezi kudumu katika huduma ambayo sio ya kwako, utakwisha njiani tu. Nabii wa ishara akija akianza kuwafungua watu macho, wakishagundua wanakata, wanagundua kwamba wewe ni muongo.
Kwa sababu ashafundishwa, ashajua sasa. Kwa hiyo kama umeitwa mchungaji, wewe simama na uchungaji wako. Umeitwa mtume, simama na utume wako. Kakusanye watu wapate kumjua Mungu. Kama umeitwa nabii, tabiria watu. Umeitwa mwinjilisti, injilisha watu. Mwalimu, fundisha. Yaani wanafeli, wanaofeli wengi ni wale ambao amejisikia kwenda kufungua, wala hajasikia sauti ya Mungu. Amewaza tu, ameona watu wanafungua huduma naye kaenda fungua. Acha Mungu akuite, alafu nenda kafungua huduma, alafu uone Mungu hawezi kumtuma mtu alafu asitume na provision. Yaani Mungu asiprovide kwa mtu aliyemtuma. When God prove you that you are a servant, he must provide to you. Where there is a improvement, there is a provision. Kama Mungu amesha kuprove kwamba wewe ndiye mtumishi wake, ana provide. Haiwezekani miaka ikatike mpaka inafika 7 hakuna majibu. Mimi nilifika mahali nimwambiaga Mungu, kwa nini? Ndipo nilipogundua kwamba wakati huo sikuitwa kwenye uchungaji. Kumbe nimeitwa kwenye unabii. Alafu kumbane na wajinga wajinga sasa ambao wanasema eti hakuna manabii sasa. Biblia yao wanayosoma inasema kuna manabii. Na bahati nzuri sisi tunasikiza sauti ya Mungu, hatusikizi sauti ya watu waliofilisika kiroho ambao wanaamini huduma tatu, wakati Biblia walioishika inaamini huduma ziko tano. Mimi nilipogundua kwamba ni nabii, nimeitwa kama nabii, ndio niliposimama. Hapo ndio mabadiliko ya huduma yangu yalipotokea. Kwa sababu nigundua kwamba kumbe wito wangu haswa ni unabii. Kwa sababu sauti ilisema. Nilipoitwa kwamba kuwa mtume, matendo ya kitume yalionekana. Nikamwambia Mungu, sasa haya mpaka lini? Yanaishia lini? Mbona sione matokeo? Akaniambia, utaona tu matokeo, nitakupa kazi. Ndipo nilipoitwa sasa kuwa nabii. Hapo ndo nikaona mabadiliko sasa yanaanza, kwa sababu nilianza kuona matokeo kwa watu ya kinabii. Mungu abariki wote mnaonitazama kwa makini sana. Barikiwe sana kwa ajili ya comment nyingi. Share nyingi sana. Asante sana mlio share. Emmanuel Materu, barikiwe sana. Asante baba mtu wa Mungu, nabii katika wakati huu. Amesema mengi. Naomba msipige simu hii saizi. Kama mko live usipige simu hii saizi. Hello? Marhaba bwana, niko live mdogo wangu bwana. Kwa hiyo anasema nabii katika wakati huu, ila huyu mwanao msumbufu is the greatest prophet to come after you. Nani huyo msumbufu? Yupi huyo msumbufu jamani? Emmanuel, hebu niambie huyu nani msumbufu? Huyu junior prophet? Huyu mwanangu au? Tuko pamoja, uko sahihi. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Kumtumikia Mungu hakutaki nguvu nyingi sana. Kunataka kuongozwa na Roho, maarifa, hekima, unyenyekevu, uaminifu, upendo, imani. Na ndipo nguvu za Mungu zinadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiitwa lazima upewe na provision. Yes, nimemaliza hilo eneo. Naweza watu wa mambo ya kiroho wanaweza kupona kwenye hiyo. Niende kwenye jambo lingine. Mkwamo katika masuala ya kiuchumi. Mkwamo katika masuala ya kiuchumi. Haya ndio mambo ya msingi na kwenda kuyatoa. Kwanza, uchumi umeasisiwa na Mungu mwenyewe. Asili ya uchumi ilikuwa sio kuajiriwa, ni kujiajiri. Napataga shida sana napokutana na watu ambao wanalilia ajira lakini wamekaa nyumbani hawataki kujiajiri. Hilo ni tatizo kubwa sana. Yaani umejiloga mwenyewe. Asili ya mwanadamu sio kuajiriwa, ni kujiajiri. Kuajiriwa ni mfumo uliokuja baadaye baada ya kuonekana kuna watumwa. Kuajiria, kwanza uelewe kuajiriwa ni utumwa. Kujiajiri ni ubosi. Kwa hiyo mtu unachagua tu mwenyewe. Kwa hiyo ukikosa kazi, jiajiri.
Yaani akili ya kwanza, mtu ukikosa kazi, hakuna mtu anakosa kazi kabisa. Mimi nakwambia ukisema kwamba una kazi na kazi hakuna, we muongo, hujapata mshauri. We muongo, hujapata mshauri. Hujapata mshauri. Yaani huwezi kukosa kazi afu kama hamna kazi kabisa. Hamna. Wewe hujapata mshauri. Inawezekana una kiburi kinakusumbua, pengine ni msomi, umesoma madarasa ya juu, alafu unataka kazi kubwa inayofanana na madarasa yako, unasahau kwamba hiyo ya kusoma kwa madarasa ya juu ni sehemu tu ya maisha ya kiuchumi ambayo Mungu amekupa, lakini una asili wewe, una mambo ya kawaida ambayo unaweza ukafanya yasiyohusiana na elimu kabisa, na yenyewe inaweza kukupa maisha na ukaishi ukawa na uwezo mkubwa. Zingatia hiyo, kujiajiri mwenyewe au kuajiriwa. Wengi wanang'ang'ania kuajiriwa na wanakutana na tatizo la kutokuajiriwa na wanaishia kukaa wakifikiri kwamba kupata pesa ni kuajiriwa. Huo ni ujinga mmoja wapo na uondoke vichwani mwenu. Moja hiyo. Pili, nazungumzia watu ambao alishapata kazi alafu kazi ikapotea, yani akaachishwa. Kuna uzembe unatokeaga kwa watu ambao wameshachuma tayari, wamejenga, wana majumba, wana magari, alafu bahati mbaya kazi ikawa imekwisha, alafu hana uwezo, hana mtaji. Kwa hiyo wazo lake la kwanza ni kuuza vitu alivyo navyo. Sasa niwapeni kitu kimoja kwamba ukitaka ujue wewe una pepo limekupata, inaitwa backslide financial spirit, yani kurudi nyuma kiuchumi, jipepo la kurudisha nyuma kiuchumi. Wewe kwanza umeachishwa kazi, wakati unaendelea kutafuta kazi, nyumba unayo, gari unalo, pengine una pikipiki. Unashindwaje kuifanya gari yako iwe chombo, iwe gari ya mkodisho? Badala yake unawaza kuuza. Hivi ni wangapi ambao hawana nyumba, hawana gari, pengine wana bodaboda tu na maisha yanakwenda? Kwa nini usingelinda mali zako, nyumba yako ibaki, gari lako libaki, na vitu vingine vyote mali zako zibaki, ukaamua kujifanya yaani ukubaliane na maisha ambayo Mungu ameyaruhusu yatokee, ukaishi kama mtumwa wakati huo, kwa sababu ndio majira yako ya kuishi kama mtumwa. Kwa nini usikubali tu kuishi kama mtumwa? Kinachowaponza wengi wanauza mali zao mpaka wanafilisika, wanabaki sifuri, ni kwa sababu wanakataa kuishi maisha ya chini ambayo tayari yameruhusiwa yampate. Hiyo mbaya sana, unafilisika nakwambia, kwa sababu utauza gari, utafanya mradi, alafu utafeli. Kwa hiyo unafeli, ni majira yako ya kushuka na kuwa mdogo. Unatakiwa ukubaliane na maisha ya kiasi hicho ulichokadiriwa na Mungu wakati huo. Mali zako ziache zipumzike, akaunti zako ziache zipumzike, usiharibu mali zako ulizochuma. Ni mambo ya muda mfupi tu yanapita yale, baadaye Mungu anatoa connection nyingine. Unauza mali zako zote, alafu hujui baadaye nini kinachoendelea. Mara tunapokuwa una mali za kutosha alafu umeachiwa kazi na unajua huna biashara, usikimbilie kuuza mali zako. Kimbilia kutafuta kazi yoyote itakayoweza kukupa kula na kuvaa, inatosha. Usilazimishe maisha ya starehe ulizozoea kule wakati Mungu anakupitisha eneo la jangwa. Utalazimisha, mwisho utauza mali zako zote, utabaki fukara original. Ni afadhali uwe fukara wa kujifanya kuwa fukara, lakini nyumbani gari ipo, lakini unaamua kutembea hivyo kwa sababu hela ya kununua mafuta huna, lakini gari yako ipo, nyumba ipo, lakini uwezo huna. Unaamua kufanya kazi biashara hizo hata kama za kubeba mizigo, lakini mali zako zipo, ili usubiri wakati wa kurudishwa kwenye hali ya juu. Mungu anapokuweka hali ya chini, kubali. Sio ulazimishe kuuza mali ili zikuweke juu, zitapukutika fu na utabaki una kitu. Mimi nasema hasa wale watu wangu wanaonifuatilia na kuchangia madhabahu hii, suluhu ya maisha yako kunapotokea mkwamo sio kuuza mali zako, ni kutafuta njia. Mungu ana njia nyingi, kwa sababu kuna wenzako ambao hawana hizo mali, wanaishije? Mbona wanaishi? Nalinda watu wasikimbilie kuuza mali zao, na hii ni pamoja na kukutana na matapeli wa kitumishi. Ukikutana na tapeli wa kitumishi, huna hela, alafu anakwambia uza mali zako zote ili uende ukatoe kwenye huduma ili kwamba uinuliwe, ujue ile ni tapeli la kiroho. Tapeli la kiroho. Kutana na mtumishi akwambie hivi, kama una cha kutoa Muulize Mungu anakupa nini, ili we mwenyewe Mungu aseme na wewe ni kitu gani. Na katika vitu vya kuuza, ukiona mtu anasema amefunuliwa na Mungu, nyumba ni moja, eti amefunuliwa aiuze hiyo nyumba yote aipeleke kanisani kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka, ujue hilo ni taahira la kiroho, limekumbwa na pepo la ujinga na utaira, na wala sio pepo la hekima na maarifa, wala sio roho ya hekima na maarifa, ni pepo la utaira na ujinga. Mungu hawezi kumfunulia mtu auze nyumba. Mwiko. Mwiko. Nyumba yako ambayo ndio hiyo hiyo, hauna nyingine. Watoto wanakaa hapo. Maandiko yanasema nyumba na mali watoto urithi kwa baba yao. Urithi huwezi kutakiwa kuutoa ovyo ovyo. Mali ulizonazo ni urithi. Kama ni mali tofauti na nyumba, yani mali za ziada, kwa mfano kama magari. Maana gari unaweza ukaenda ukapanda gari zingine. Kama Mungu amesema na wewe, kweli huyo ni Mungu. Lakini nyumba yako na ndio hiyo hiyo, nakwambia umekumbwa na roho ya lipepo la ujinga. Nyumba ni kitu cha msingi, vitu vya msingi Mungu hawezi kuambia uvitoe. Wewe una nguo, una nguo hii moja, alafu Mungu akwambie tu uivue hiyo nguo uitoe sadaka. Hakuna hicho kitu, ni ujinga. Mungu atakwambia wewe mwenyewe jitoe. Kama huna kitu, nenda kashinde kanisani, kalimie mazingira, nenda katumike na mtumishi, kamshikie mkoba mtumishi, hiyo itakuwa ni sadaka. Sio habari ya kuuza nyumba yako. Sio wajinga nyinyi. Mimi siwezi kuwa na watu ambao nawafundisha kumiliki, alafu afika miliki niambie Roho amenifunulia uuze mali zako zote uje ulete kanisani. Huo ni utaira. Huo ni utaira. Huo ni utaira. Mtakumbwa na utaira kama huo sana msipopenda kusikiza channel hii ya Nabii wa Ishara Tanzania. Hii watu wengi ndio wanaponea hapa. Watu wengi ndio wanaponea hapa. Kwenye eneo hilo nimewaponya tayari. Kwenye eneo nimeponya. Eneo la uchumi, maeneo mengine. Kwa mujibu wa Biblia maandiko yanasema mkubali kushughulishwa na mambo madogo. Kwenye eneo la uchumi usiangalie elimu yako. Fanya kitu kinachowezekana kufanya. Kama unaona aibu eneo lako, safiri nenda sehemu ya mbali. Hata kama wewe ni profesa, nenda kauze matunda. Nenda kaanze na matunda, Mungu atayabariki biashara yako ya matunda, utakwenda kuwa na supermarket siku moja. Acha ujinga kuangalia nafasi za juu ambazo hazipo, zitakwenda kutokea miaka 15 ijayo. Kwa hiyo utakaa miaka 15 yote unangojea kazi. Acheni ujinga nyinyi. Acheni ujinga. Na uhakika mmepona, ujinga umeshaondoka. Nije kwenye eneo la mahusiano. Ni ushauri tu leo. Eneo la mahusiano. Eneo la mahusiano. Kwa wale mlioana, kama imefikia mahali mmeoana, alafu mmoja amekuwa mkorofi kupindukia, lakini chakula kinalika. Chakula kinalika na kuongea mnaongea, lakini ni mtu tu ameamua kuwa mkorofi. Basi kama mna watoto, na wapende ushauri, muishi kama mtu na rafiki yake mpaka hapo hilo pepo litakapomtoka mwenzio. Ukiona unashindwa, nenda kwenye baraza la ushauri na usuluhishi ili hatua zichukuliwe. Lakini usije ukakaa na mateso kwenye ndoa mpaka ukawaza ujiue, ukafikiri ukijiua utakwenda mbinguni. Ukijiua unakwenda kupata hukumu moja nzuri sana ya kujiua. Hata ungesingizia kwamba nilikuwa nateswa sana kwenye ndoa. Kwa nani amekwambia Mungu kwamba ameziweka ndoa kwa ajili ya kutesa watu? Au aliyekwambia ukae kwenye ndoa ya mateso mpaka unakufa ni nani? Wapi imeandikwa kwamba ndoa ikiwa na mateso ivumilie tu mpaka unapokufa? Wapi imeandikwa? Fuata taratibu. Vipo vipimo vingi tu vitakavyothibitisha jambo hilo linafaa ama halifai, na kauli ya wengi na sisi watumishi tumepewa mamlaka. Lolote mtakalolifunga duniani limefungwa, mtakalolifungua limefungwa. Mamlaka hiyo mara nyingi watumishi wanafika mahali waga wanaishia wanaga. Mimi Bwana nasimama na mamlaka yote niliyopewa na Mungu. Yote. Ndoa itafungwa, na ikifika ndoa ikionekana ndoa hiyo ina hitilafu kubwa ambayo haiwezekani kuendelea, ndoa hiyo naifungua kwa idhini ya maandiko, kwa idhini ya Mungu aliye juu. Maana uwezo wa kufunga nimepewa kama mtumishi, mafuta hayo nimepakwa, na ndio maana ni mtumishi wa Mungu na nilitwa kwa sauti, na uwezo wa kufungua ninao, wa kufunga ninao.
Sasa umepewa uwezo wa kufunga na kufungua, alafu sema sisi unajua tuna ndoa tunafunga tu. Tunafunga tu. Kwa vile kilichounganishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe. Unaelewa hata hiyo kauli, mwanadamu asitenganishe? Mwanadamu ni mtu ambaye sio mtu, hajatumwa na Mungu. Ni mwanadamu wa kawaida. Lakini mtumishi wa Mungu amepewa mamlaka ya kufunga na kufungua. Sasa matokeo yake mnasaidiwa na serikali. Na serikali ni watumishi wa Mungu wa upande wa kushoto. Watumishi wa Mungu sisi tunaotumikia katika Mungu ni watumishi wa Mungu katika mkono wa kulia. Yaani Mungu ana mkono wa kulia na wa kushoto. Mkono wa kulia ni watumishi wa Mungu, mkono wa kushoto watumishi wa serikali. Na wote wana mamlaka ya kusimamia wanadamu na kuwaongoza. Mtu anafika mahali anataka muue mwenzie, mnaona kabisa anataka kufa mwenzie. Mnasema tu ni ndoa hiyo. Kwani mmeambiwa ndoa ni sheria? Very sorry kwa ajili ya very sorry kwa ajili ya hali yetu mnayoifahamu. Si mnafahamu tunapitia nini kipindi hiki kwenye utawala huu? Kukatika kwa umeme kama kazi na hamna hatua yote inayochukuliwa, ndo hali hii hapa. Mnaona ndo hali hii hapa. Umeme haupo. Kwa hiyo mpaka watakapoamua kurudisha. Ya, kwa hiyo utagundua kwamba mamlaka tulionayo ni ya kufunga na kufungua ili mambo yaweze kwenda kama ipasavyo. Mambo yaweze kwenda kama ipasavyo. Kama wanavyoamua wenyewe, wanakata umeme, wanarudisha umeme. Maisha ndio haya, ndio Tanzania tulionao sasa hivi, na ndio utawala wa ufalme tulionao sasa hivi. Tuchukulia nao hivyo hivyo ndivyo ulivyo. Tunakuaga na falme zenye nguvu na falme dhaifu. Kwa inabidi tuchukulie hivyo na kuziombea hizo falme zikija kuwa dhaifu, tunaziombea hivyo hivyo. Na ndio hali hii. Yeah. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kwenye maisha ya ndoa, mtazamo wa Mungu ni amani iwepo, upendo na mapenzi ya kweli. Nje hapo sio Mungu. Nje hapo sio Mungu. Process lazima zifuatwe ili watu waweze kuwekwa huru. Kama ukiamua kufa na ndoa yako, kufa mwenyewe. Lakini hakuna kitu kama hicho katika Biblia cha uwawe kwa ajili ya ndoa, yani ufe kwa ajili ya ndoa. Hivi niseme tu ukweli. Hivi una stress nzito za kwenye ndoa zinakutesa kile topo leo. Hata kama wewe unajiita mlokole umeokoka, wokovu wako unakuwa ni wokovu. Kila siku umejaa makovu ya kulalamika na kuumia na kulia tu mpaka unakufa. Unakufa ukiwa na amani wewe. Na mnajua kwamba ukifa bila amani una matatizo. Ndoa imekuondolea amani na amani hairudi. Miaka inakatika, amani hairudi. Unataka ufe na hivyo hivyo. Utajua mwenyewe. Jambo lingine la kushauri, wachumba wanapotafuta uchumba, watu wengi huwa kanuni hawazijui. Kanuni ya kutafuta mchumba ni rahisi sana. Ni hivi. Kwanza jisome tabia yako mwenyewe unayotafuta mchumba, ukoje wewe? Mlevi? Kama mlevi, make sure mchumba unayomtafuta lazima awe mlevi, vinginevyo mtashindana. Kama wewe ni mvutaji, jitahidi sana upate mwanamke anayeridhia uvutaji, vinginevyo hamtaelewana. Kanuni ya mahusiano kibiblia, Mungu akampa Adamu mtu wa kufanana naye. Hiyo ndio kanuni. Yani matatizo yote unayoona yanatokea kwenye mahusiano ni kwa sababu mtu amempata mtu ambaye hafanani naye. Uko maombi, Mungu nipe mke, nipe mke mwema, naomba mke awe mzuri, mke awe mwaminifu, awe anampenda Mungu, awe anapenda nini, awe mcha Mungu, wakati wewe mwenyewe mtafuna mirungi mzuri na mvuta bangi mzuri. Afu naomba eti naomba nipate mke mcha Mungu mzuri ili asichiti. Wewe mjinga wewe. Wewe mwenyewe hodari wa kuchiti ovyo ovyo, alafu unatafuta mke asiyechiti. Hujui chochote utakachokifanya unamwambukiza mwenzio. Nakwambia hivi, chochote unachofanya wewe unapokwenda kuchiti, unapotoka na hivyo vya uko nje, unapokuja navyo na kukutana na mwenzie na mwenzio, umeshaleta connection ya ile cheating spirit ile cheating spirit inakuwa imeingia kwa yule. Na mwenyewe anafika mahali anaanza kuhisi kuchiti na mwenyewe anachiti.
Tafuta mtu unaofanana naye. Kama wewe ni chita mzuri, sio chita mnyama. Kama ni mzuri wa kuchiti, basi tafuta wa kuchiti mwenzio, ili mwe machita humo ndani. Amechiti na wewe, akichiti na wewe, ukichiti naye anachiti. Hivyo mwe machitas humo ndani. Kwa usiombe ni Mungu nataka nimpatie mume mwema, mume mwema, wakati wewe mwenyewe unajua kabisa mdomo wako ufungi wa utulii. Una maneno na pepesa kama nini, alafu nataka mume mtulivu, asiye na maneno maneno, asiye na gubu. Wakati wewe mwenyewe una gubu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Acha kudanganya watu. Upate mume, na ukimpata nakupa ushauri, nakupa guarantee ndani ya miezi michache ama miaka miwili mitatu ndoa imekufa, kwa sababu hamfanani. Hamfanani. Maudhi yanatokea hapo mnapokuwa mfanani tu. Hapo ndo mnapoachana njiani kila kitu. Si unanielewa vizuri eh? Mkiwa mfanani mmeishia hapo. Hamwezi kupiga hatua yoyote. Kwenye mahusiano nimalizie na kipengele hiki. Unataka uolewe na wewe mwanamke, lakini unaona kila siku unachelewa kuolewa. Sababu ya kwanza mwanamke kuchelewa kuolewa, kutokuolewa kwa haraka ni hii ya kwanza. Ya kwanza kabisa ni yeye mwenyewe mwanamke anapenda kugawagawa na kuonjesha onjesha sana. Kwa hiyo kila anayekuja kwa dhamira kumuoa, akishaonjaonja sana akitosheka, anakata tamaa kumuoa, anaona kwamba huyu mtu mwenyewe kwanza nikitaka anapata, anaachana naye. Kama uamini wewe waambie wanawake wote, jaribu kuongea na wanawake wote hapa Tanzania, wote wafunge kuonjesha ambao hawajaolewa, wafunge kuonjesha ndani ya mwaka huu mmoja, alafu serikali itangaze kwamba atakekutwa akiwa na mwanamke bila ndoa yoyote popote afungwe miaka 5. Uone kama utaona kila single ameshaoa hapo. Kila single utaona na mke. Kwa hiyo utagundua kinachowazuia wasioe ni nini? Kwa sababu wanapata bure. Unajua bure bure inaleta matatizo sana. Hata huduma pia kama unapata bure bure pia huwezi kupokea hata huo muujiza. Huduma usiotoa, usiogharamia, usioibebea msalaba. Yaani bure bure tu. Ukipiga simu utashapokea unabii. Sasa hivi hata utathamini hiyo huduma hiyo, utaithamini pia. Respect yote inatokea unapokuwa unagharamia kitu, ndio unakiheshimu. Ndio hata mke ukimwoa ambaye wa kumzoa tu mtaani, huwezi kumheshimu. Chochote kinachopatikana kwa gharama kinaheshimiwa. Kinachopatikana bila gharama hakiheshimiwi. Yes. Ndio maana Yesu pia aligharamia. Wanasema tumepewa bure, nani kakatoa bure? Wokovu tumepewa bure. Tumepewa bure wokovu, si ndio? Si bure ni sisi kwa sababu si hatulipi. Sawa? Yesu alitupa bila gharama. Haya, yeye mwenyewe alisema kwamba ili tumwamini yeye tuendelee kukaa bure. Si alisema mtu anatakiwa bebe msalaba wake anifuate. Msalaba maana yake nini? Si mateso? Si ishara ya mateso? Ili upate nguvu ya Mungu, si lazima ukubali kuteseka? Nani asiyejua hiyo? Bure. Ah, tumepewa bure, toeni bure. Wewe chizi wa kiroho. Nikuite chizi wa kiroho. Yesu alimuita mmoja mbweha. Wewe nikuite chizi wa kiroho. Tumepewa bure. Mmoja siku akapiga simu, nikamwambia geuza nauli zako kwa sadaka, maana ulipaswa uje wewe ndio unaotaka unabii. Mimi sijapewa na Mungu nikwambie lolote. Wewe ndio unataka. Na ni kanuni nzuri kabisa ya kiroho. Sasa geuza sadaka, nauli zako ziwe sadaka uje. Akasema, yaani ina maana mpaka nitoe hela? Nikamwambia sijakwambia utoe hela, nimekwambia utoe sadaka. Kama wewe mwenyewe utajitoa sadaka kuja njoo. Njoo Jumapili hapo usali uone kama utakutana na huduma bila kuulizwa chochote. Lakini unataka huduma ukiwa umekaa nyumbani kama bosi. Alafu unataka mimi nigharamie bure. Sahau, baki na shida zako. Funga na kuomba mpaka Mungu akufunulie maisha yako yatapatwa na nini kesho kutwa. Uone kama utapata hilo jibu kwa urahisi namna hiyo. Lazima tuheshimiane bwana. Nimesimama na Mungu kwa uaminifu, nimemapito yaliyopita nimesimama kwa uaminifu, nimepokea neema niliyopokea. Lazima uonyeshe respect kwa kutoa shukurani kwenye madhabahu hiyo ili Mungu atukuzwe.
Hata yaani mpaka hela. Huyu sio atakuwa sio nabii wa kweli huyu. Nikamwambia pepo mchafu, nenda zako huko kwa huyo unaokwenda kusali alafu utoe sadaka yote. Kanitafutie mchungaji unaosali bila kutoa sadaka. Natuletea uongo hapa. Yaani kwangu mimi ndio iwe kwamba ni nabii wa uongo kwa sababu nataka sadaka. Lakini kule unakokwenda kusali mchungaji yule ni wa kweli pamoja na kwamba anataka sadaka. Huo ni uchizi wa kiroho. Lazima tuheshimiane wote. Kama unatoa sadaka ukienda kanisani, hapa ukija ni kanisani pia. Mimi mwenyewe ni kanisa la Mungu. Alafu ni madhabahu ya Mungu. Alafu nakuja bila respect, alafu nataka eti kwamba kirahisi tupewe unabii. Watapata unabii waliokusudiwa na watafanikiwa waliokusudiwa. Hujakusudiwa, kaa pembeni. Hutaki kugharamia. Maandiko yanasema tangu siku za Yohana mpaka mwisho wa dunia, ufalme wa Mungu utatekwa na wenye nguvu, nao wenye hizo nguvu ndio watakaouteka. Wewe unafikiri nguvu ndio swala la kwa kirahisi tu umechukua simu, nipatie unabii, niambie kwamba maisha yangu yatakwendaje, nitafanikiwaje, ni kipindi gani nitapata kazi na nini. Yaani mimi nikae chini nianze kumsihi Mungu, nimekazana kabisa. Naongea na jitu ambalo boga si namna hiyo, ambalo halijitoi. Never. Kanisani kwangu hadi watoto pia wana sadaka za watoto wanatoaga. Afu mtu mzima kabisa na akili yako yameti kama bure. Tumepewa bure. Nenda kuzimu ukapewa bure. Leo ni dozi. Dozi. Si mnanijua baba yenu eh? Dozi, mzee wa dozi. Na huu ndio ukweli. Na nenda kanishtaki mbingu yoyote ile. Kama utakutana na mbingu inayosema unapomwendea mtumishi wa Mungu baraka zaidi, unapomwendea huna kitu ndio unabarikiwa. Nenda popote ukashtaki kwenye maombi yako kwa Mungu kwamba yule pale ni nabii wa uongo sababu anachukua sadaka. Kama utakufa kabla wakati wako wewe mwenyewe kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nakupa vionjo kidogo vya kuweza kujua mambo ya kiroho inakuwaje. Kwa hiyo masuala haya ya kimahusiano lazima uhakikishe kwamba umejitoa vizuri, umekusudia kweli kweli kumpata mtu aliye sahihi. Na kama unaonjesha, umeamua kuonjesha kila siku na kuonja kila siku, hutaoa kwa sababu utakuwa na kuonja tu. Alafu lingine, mara nyingi anakuambia sasa nitajuaje? Ati utaniuzia mbuzi kwenye gunia. Na ukimwona mwanamume ana kauli hiyo sio muoaji. Tuambiane tu leo kweli wanaume wenzangu. Kweli unataka kumuoa mtu utaambia eti sasa dada utaniuzia mbuzi kwenye gunia. Unaweza kumwambia hivyo? Unataka kumuoa. Kwanza muoaji siku zote huwa haulizi vitu. We mtu eti mtu ana uchumba naye ana miezi mitatu. Alafu muulize kwani mchumba wako kabila gani? Anakuambia sijui kabila gani vile, yani hata kabila yake sijui vile. Yaani nimesahau hata sijawahi kumuuliza kabila. Huo sio uchumba huo. Huko ni kuchitiana huko. Sio uchumba. Uchumba lazima mtu wewe unaweza ukataka mtu kumuoa alafu humjui kabila lake, humjui wazazi wake, wanatokea wapi, msingi wake ni, yaani kila kitu chake hutaki kujua. Ukiwa mtu hataki kujua, ujue anachokitaka sio wewe, anachokitaka kiko kwako hapo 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 karibu. Kiko hapo hapo, na hicho chenyewe hakinaga kabila, hakina chochote. Ndio maana hakuulizi kabila lako, hakuulizi, anachokwambia tu tukutane kwenye hoteli fulani ili tufahamiane. Yaani ina maana hapo mlipokutana pia mjafahamiana. Anataka mkutane kwenye ile hoteli mfahamiane. Sio kufahamiana muongo. Kama ni kufahamiana angekuuliza kabila, angekuuliza kwenu ni wapi, afu angekwambia ni lini anakuja kutoa mali ama posa. Huko ndio kufahamiana. Lakini kama anakwambia ishu nyingine ya kufahamiana, sio kwamba anataka kufahamu wewe dada, anataka akifahamu hicho anachokitaka akuharibie, ili akitoka hapa kudharau. You get it? Sasa akisema nataka hicho, mwambie hivi, hicho unachokitaka vinafanana vyote kwa watu wote, na nina uhakika hata ulikotoka huko ulichokipata tena sio kimoja, vingi, ila kilichokuleta kwangu cha msingi ni hiki, ni tofauti ya sura yangu na ya yule ulikotoka, tofauti ya rangi, tofauti ya umbo, au pengine na kimo. Na ndiyo maana sikubali kukupa hicho, maana hicho ushapewa kwa wengi. Wanawake fungukeni akili, msio wajinga. Hawa wanaume anaweza kaja kwako akawa amekuja yeye na pepo la uzinzi.
Naona mshaanza kunichukia. Sikiliza. Wewe usinichukie, usinichukie jamaa yangu. Jamaa yangu, jamaa yangu usinichukie. Niko hivi. Mchukue mtoto wa watu. Kwanza mtapata laana, mimi nawaambia. Huo mchezo wa kuwachezea mtapata laana. Maisha yenu utaishia pabaya kuwachezea watu. Hebu mchukue binti wa watu, mthibitishie kwamba unampenda, ujionyeshe wazi kama mahusiano hayo uko serious na kama yataishia njiani, lakini mmefahamiana na mmesha kwenda hata kwa wazazi wake umeshafika. Si uende ujithibitishe kwamba unaye huyo na unampenda. Kwa nini mpotezeane muda? Je, kama angekuwa huyo binti ndio binti yako anafanyiwa hivyo, ungefurahia eh? Ungefurahia anachezewa, anachafuliwa, afu anaachwa, ungefurahia? Onyesheni respect kwa wazazi waliowazaa hao wanawake, hao mabinti hao. Kweli wa kweli. Basi mwambie tu ukweli kwamba mimi sio kwamba sitaki kukuoa, nataka tu nikuchezee. Tangaza wazi kwamba unachotaka kufanyia nini. Lakini nataka nikuoe, lakini sasa utaniuzia mbuzi kwenye gunia. Sio kweli. Hiyo mbuzi hiyo nyingi tu umeshapewa huko na ushazichinja, ushazila. Na wao kumchukua hilo, yani hilo gunia ndio linalofanya wanaume na tangatanga ni gunia. Lakini kuhusu mbuzi, mbuzi washapewa sehemu nyingi. Washamtafuna, washambanika, washamaliza. Lakini gunia ndio linalofanya watangetange. Shape ya gunia ndio inayofanya wewe uhangaike. Kwa hiyo usikubali kumfungulia huyo mbuzi humo ndani ya gunia, baki na gunia likiwa limefungwa. Maana hilo gunia ndio alilolichagua. Kakupenda kwa sababu ya kukuona umbo lako, kakupenda kwa kuona huku nyuma, huku nje ulivyo. Na ukisubutu kumpa cha ndani, uzuri wako wote unaishia hapo. Nimemaliza hicho kipengele. Kwa watu wenye matatizo ya kiafya, ushauri wangu ni kwamba jambo la kwanza unapopata matatizo ya kiafya, jaribu kufata kanuni za kutafakari. Maandiko yanasema upatapo na jambo tafakari. Tafakari ya kiafya ni vipimo. Cha hatua ya kwanza, kapime. Kapime. Umepiga maombi yako pale, una imani yako, kapime. Na huwa nashauri mara nyingi, ukiona kipimo cha kwanza kimekutatiza, nenda kapime vipimo viwili. Mara nyingi vipimo halisi vinavyoweza kuthibitisha tatizo halisi, kama kimoja kina mashaka, pima vipimo jumla vitatu sehemu tofauti. Hivyo ndio huwa vinathibitisha. Kuna watu washapimwa wakaambiwa moyo wako una tobo. Kuna mmoja aliambiwa moyo una tobo, nikasema hilo ni pepo na ni kauli ya pepo, hauna tobo moyo wako. Pima tena sehemu nyingine. Alipopima sehemu nyingine akagundulika hana tobo hana nini. Alilia na kilio cha kutosha. Baadaye anagundua kumbe hana moyo wenye tobo wala nini. Ni matatizo madogo ya kawaida tu. Kupima ni jambo la msingi sana kujua afya kwenye masuala ya maisha haya tunayoishi. Na shauri mnaougua. Lakini ukiona umeugua, umejitibu katika tiba za kawaida zimeshindikana, ushauri wangu msipende kupoteza muda kwenda kwa waganga wa kienyeji. Ndugu zangu, mtafia huko, hamna majibu. Ukishagundua kitu hiyo ni ya nguvu za giza. Nguvu za giza kiboko yake ni kwenye madhabahu inayomtaja Yesu ipasavyo, yenye nguvu za Mungu, kama ya Nabii wa Ishara Tanzania na zingine ambazo zina nguvu za Mungu. Nenda huko. Kama ni ukimwi wa kutengenezwa utatoka. Nimeshaona mimi hapa kuna watu wameponywa nini, kifafa cha mapepo. Yaani ni kifafa kabisa, unajua ni ugonjwa, kumbe sio ugonjwa. Tumeomba watu wakapona kifafa hapa. Watu wenye zile nini wanasema sickle cell. Kuna aliyepona hapa sickle cell. Tulijua ni ugonjwa, kumbe sio ugonjwa, ni pepo la sickle cell. Kuna waliopona ukimwi kwenye huduma yangu mimi, ambao walikuja kushuhudia wao wenyewe baadaye. Mmoja mchungaji wake ndiye alikuja akashuhudia, wawili walishuhudia uchungaji wao. Yaani mtu baada ya kumwombea ukimwi kwenda kupima akakutwa hakuna. Maana nyingine ni ukimwi, ni mapepo ya kutengeneza. Magonjwa yapo ya kutengeneza na magonjwa ambayo yanatokana na tatizo la mwili, ataki za mwili. Zingine ni ataki za nafsi. Ni pepo liko kwenye nafsi linatengeneza picha ya ugonjwa huko nje. Ukiliataki likifa tu, ugonjwa umeondoka. Inatosha sana kipindi kifupi hiki cha ushauri. Naamini kwamba kimekusaidia na kitakufanya uweze. Nimesema simu yangu hapa kwa ajili ya ushauri Ni 0765355388, 0765355388. Hebu niangalie kidogo comment kisha niondoke kwenye kipindi hiki, na baada ya kuondoka kwenye kipindi hiki, basi utakapopiga kwa ajili ya kutaka unabii na mambo mengine, utapiga pia namba hiyo hiyo, atakupokelea sekretari hapa, nawe utapata huduma. Lakini kama nataka utume sadaka yako ama kuongea na mimi moja kwa moja, una jambo la msingi kwenye mambo ya ushauri, ndio hii. Kwenye jambo la msingi unataka kuongea na mimi, unataka kutuma sadaka yako, namba yetu unaijua sana, inakuwa kwenye posti hapo. Asante kwa share nyingi sana. Asante kwa share nyingi. Anasema amen. Barikiwe sana mtu wa Mungu, msema kweli Mkuba, msema kweli Mkuba. Neymar anasema Biblia inasomewa msaafu. Bwana, yani nilikuwa nafungua Biblia alafu wakaweka hapo mambo ya msaafu tena. Hawana adabu kabisa watu wa mtandao. Alafu hawajaniomba hata ruksa. Mungu awabariki sana. Na mpaka kufikia hapo na sign out ya kwamba nimeshakushauri vya kutosha na utaweza sasa kujibadilisha.